Ilikuwa ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Yametokea mambo mengi sana, kila mtu alikuwa anasubiria kuona nini kinachoendelea, huyu atavaaje, huyu atatokaje, huyu atashindaje, nani atachukua hii na hii. Oscar, kama nchi ambao sasa hivi tunazungumzia Tanzania, tumeamka sana kwenye michezo, hasa mpira. Tuna kitu gani cha kujifunza kwenye tukio la jana la Ballon d'Or?
Kuna vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ni namna ambavyo tuzo za Ballon d'Or zinaheshimu malejendari wa soka duniani. Ukiziona zile tuzo, kwa mfano tuzo ya kijana anayechipukia, kijana bora duniani chini ya umri wa miaka 21, ambao ameishinda Jude Bellingham, Mwingereza huyu. Hii tuzo inaitwa Kopa Trophy. Kopa Trophy ni jina la lejendari wa zamani wa Ufaransa ambaye alikuwa anaitwa Raymond Kopa.
Oh.
Aliwahi pia kushinda tuzo ya Ballon d'Or mwaka 1958. Kwa hiyo hapa nyumbani huwa tuna tuzo zetu za TFF. Tuna malejendari hapa Tanzania. Wako wengi. Wako kina Charles Boniface Mkwasa, unanielewa? Wako kina Sande Manara, kompyuta mzee wetu.
Yeah.
Wako wengi wa mtindo huo. Tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuwapa heshima au malejendari wetu ili wawe inspiration kwa vijana wetu ambao wanakuwa. Habari za kuwa tuzo ya mchezaji chipukizi. Jamani, chipukizi ni nani? To name after somebody ambao amewahi kufanya mambo makubwa.
Nzuri sana hiyo.
Tuzo ya mfungaji bora ambayo imekwenda kwa Erling Haaland inaitwa Gerd Muller Award. Huyu ni fundi wa zamani wa kupachika mabao Mjerumani, legendari huyu wa soka. Sisi tuna watu kina Mohamed Hussein Machinga na watu wengi sana. Tuna mawinga wazuri kina Eddie Billy Jonas Lunyamila. Ukanda wote wa Afrika Mashariki unawajua hawa watu.
Yeah.
So kuwapa heshima wakubwa wakiona inafaa, tunaweza tukabadilisha baadhi ya tuzo kwa kuanzia hata mbili tatu, tukaanza kuheshimisha watu na tukazibrandi zikaweza kubadilisha taswira, kwa sababu sometimes tunajifunza kwa watu ambao wameendelea.
Ametangulia, yes.
So hilo lilikuwa ni eneo la kwanza ambalo nadhani lilikuwa limewekwa vizuri.
That's true.
Lakini kwa kuna issue ya dress code.
Yeah.
Karibu 99%, 99.9999 ya wanaume wote niliowaona jana kwenye Ballon d'Or ceremony, watu walikuwa wamepiga suti. Yaani ni heshima.
Smart.
Smart, yani smartness unaiona karibu kwa una add value.
Yeah. Classic fulani.
Unajua huku kwetu tunaona suti wanavaa waheshimiwa wabunge, wanavaa wakurugenzi, wanavaa maraisi. Mpira unauongezea thamani mpaka kwenye mavazi huku. Kwa mambo ya watu kuvaa zile oversize, unajua mtu amejitoka tuna shati kakunja utafikia anaenda kwenye matofali. Jamani, tuna add value kwenye mpira wetu, si kwa ubaya, lakini inaweza ikatengenezwa namna ya kuonyesha smartness ambayo itaongeza thamani. Adela, jana nimemwona Novak Djokovic. Huyu ni star wa tennis kwenye tuzo za soka.
Yeah.
Novak Djokovic kwa wanaume ndio unasema ndio baba wa tennis
Kwa tennis, yes.
Yeah.
kwenye kizazi hiki, na yuko kwenye ranking anakamata nafasi ya kwanza.
Yeah.
Alimpiga Nadal ambaye Rafael Nadal ambaye alikuwa ni Spain.
Yes.
Huyu ashanipa hela nyingi sana kwenye betting. Na wajua wote hao.
Bado huko una beti.
Nitaachaje Wasafi Bet una beti kila kitu, Wasafi Bet kuna kila option. Mpaka kona.
Sasa mimi issue yangu, huyu ni star namba 1 wa tennis kwa sasa, lakini ameitwa kwenye red carpet ya Ballon d'Or.
Hiyo ndo raha ya Wasafi Beti. Wa tennis.
So hapa kwetu unaweza ukaangalia industry tofauti. Mpeleke Diamond Platnumz kwenye tuzo za TFF zinafanyika Tanga, ni Arusha, ni wapi, mwandae aende akaongeze thamani.
Yeah. Not bad. Tamani, yes.
Angalia kada nyingine,
Yes, mimi nataka nimsaidie.
Hajasema wewe ualikwe, hajasema ualikwe.
No, mimi nataka nimsaidie Oscar.
uwezi ukampeleka kwenye tuzo Baba Levo.
Nani? Utakosa kunipeka mimi?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.